Basi siku ya leo tunapokwenda kuanza kipindi chetu cha maswali na majibu, nimkaribishe mtoto mmoja atupatie ombi na tutakwenda kuendelea. Karibu tuombee.
Katika jinsi amina.
Amina. Basi nitakwenda kuwahoji watoto maswali kadhaa kwa ajili ya kujua nini wanaendelea kujifunza na nini wanaendelea kubarikiwa nacho katika makambi haya. Basi nitaanza na dada yangu hapa, nitamuuliza maswali kidogo juu ya kambi hili. Habari, unaitwa nani?
Nzuri. Naitwa Neema.
Unasali kutoka kanisa gani?
Kanisa la Adventista wa Sabato Mzambarauni.
Anasali kutoka kanisa la Adventista Sabato Mzambarauni. Kumbuka makambi haya yanaundwa na makanisa mawili, Mzambarauni pamoja na Gongo la Mboto. Neema, umejifunza nini tangu siku kambi lilipoanza mpaka sasa?
Nimejifunza kuwa ninatakiwa nitoke na kwenda kuwahubiria watu habari njema za Yesu.
Amejifunza na ameujua moto wetu unaosema popote na Yesu nitakwenda. Kipi kimekubariki zaidi na kinakuhamasisha zaidi mwakani urudi tena katika kambi hili?
Nyimbo.
Tu nyimbo afu mimi nitaendelea
Nyimbo.
Nyimbo, amesema nyimbo. Kuna nyimbo kadhaa nimezisikia zikiwa zinaimbwa. Unaweza kuniimbia wimbo kidogo mmoja ambao mmeuimba katika siku hizi?
Hapana.
Kwa nini huzikumbuki? Hukuwa unasikiliza kwa makini au hazijakukaa kwenye akili?
Hazijakaa vizuri bado.
Mtoto huyu inaonekana nyimbo hazijamkaa kwenye akili. Nitakwenda kumhoji mtoto mwingine tusikilize na yeye anatuambia nini. Habari yako?
Nzuri.
Au jambo?
Jambo.
Unaitwa nani?
Sala.
Unaitwa?
Sala.
Unaitwa Sara. Unasali kanisa gani?
Mzambarauni.
Oh, wow. Unasali kanisa la Mzambarauni, na ndipo hapa ambapo makambi haya yanaendelea kufanyika. Umeweza kujifunza nini hata kidogo katika makambi haya tangu umefika?
Tumeweza kujifundisha masomo mbalimbali
Mfano somo moja ni la nini?
la Yesu.
Somo la Yesu. Yesu ni nani? Amezungumziwaje?
Yesu ni mtoto Yesu aliye mbinguni, Mwokozi wetu.
Yesu ni Mungu wetu aliye mbinguni, Mwokozi wetu. Mtoto Sara anatuambia Yesu ni Mwokozi wetu. Je, wewe Yesu ni Mwokozi wako? Basi nitakwenda kwa mtoto mwingine, mtoto wa mwisho, kwa ajili ya kujua nini ambacho kimejiri kwake tangu alipoanza kujifunza katika makambi haya. Karibu. Hujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Molin Pasco.
Unaitwa Maureen Pasco. Maureen Pasco, unatokea kanisa gani?
Natokea kanisa la Adventista wa Sabato Iringo.
Anatokea kanisa la Adventista wa Sabato Iringo. Kumbuka Iringo ni kwaya yetu maalum katika makambi haya kwa upande wa makambi ya watu wazima. Maureen Pasco, umekuwa hapa unajifunza tangu makambi yalipoanza, si ndio?
Ndio.
Kitu gani umekifurahia katika kambi hili tangu limeanza?
Upendo.
Amefurahia upendo. Wow, upendo, upendo. Nadhani umeshirikiana vizuri na wenzako, si ndio?
Ndio.
Katika kujifunza tangu tulipoanza mpaka sasa.
Ndio.
Naamini unatamani tena urudi tena katika kambi jingine hapa, si ndio?
Ndio.
Okay. Wow, vizuri. Na katika kujifunza ameimba nyimbo mbalimbali, si ndio? Wimbo upi ambao unaukumbuka sana na unakuvutia zaidi?
Shaban Shalom.
Shabbat Shalom ni wimbo ambao unasema Sabato njema, na huu wimbo naamini siku ya Sabato tutakwenda kuimba vizuri na kufurahia, si ndio?
Ndio.
Basi asante sana, karibu uendelee kubarikiwa.
Asante.
Ndugu mtazamaji wa kipindi hiki, karibu tena wakati mwingine. Ndugu mtazamaji, hawa walikuwa ni baadhi ya watoto ambao tumekuwa tukiwahoji kuhusu vipindi vinavyoendelea katika kambi hili la watoto. Ni kambi nzuri na kambi lenye kuvutia, lenye mbaraka.